Nikukaribishe kwa jina la Yesu kuendelea kupata mafundisho ya Roho Mtakatifu ambayo ataweza kukuongoza kujua siri zote za ufalme, lakini pia na namna ya kuenenda katika misingi ambayo itaweza kumfanya Roho Mtakatifu akupende hapa duniani kama balozi wa mbinguni, lakini pia mbinguni uweze kufika na kwenye kiti cha enzi cha Baba na Bwana Yesu Kristo ukione, na pia baada ya hukumu uweze kuja kuingia kwenye Yerusalemu mpya ambao ni maskani ya milele ya Mungu pamoja na wanadamu. Sasa mfumo uko hivi: Yerusalemu mpya, mfumo na utawala kabla ya Yerusalemu mpya, na mambo ambayo unatakiwa uyajue ili ujiandae vema, usije ukawa ni mtu ambaye uko duniani hapa lakini uje uwe mtu wa kukataliwa na kwenda kwenye jehanamu ya moto. Kumbuka kitu hichi rafiki yangu, kisikilize kwa makini, usikidharau, kiamini na anza kukiishi, na kupa uhakika wema wa Mungu unaweza kuja kukusaidia na ukaweza kushinda duniani na ukashinda mbinguni. Kama Yesu alivyosema, duniani hapa kuna dhiki nyingi, lakini jipeni moyo rafiki yangu, maana yeye Yesu ameushinda ulimwengu. Mbinguni kuna viti vikuu viwili, cha Baba na cha Mwana. Hilo jambo lazima ulielewe. Duniani hapa kuna kiti cha tatu ambacho ni cha Roho Mtakatifu, ambacho ni moyo wetu. Kwa nini? Kuna jambo hili lazima ulijue. Ili ni kwa wale tu, ila ni kwa wale tu, yaani kiti kilichoko duniani kwenye mioyo yetu. Maana alisema mtanijengea nyumba ya aina gani mimi Mungu? Maana mbinguni ni kiti changu, alafu duniani ni sehemu ya kuwekea miguu. Ila akasema nakaa kwenye moyo. Sasa huyo Roho Mtakatifu anayekaa kwenye moyo, lazima tuelewe jambo hili, ili huyo huyo Mungu ambaye ni nafsi ya tatu, ambaye ni kiti cha tatu, ambaye ni moyo wetu, ili aweze kuja kukaa ndani yetu Roho Mtakatifu, ni lazima ni kwa wale tu waliompokea Yesu Kristo na kumwamini na kutembea naye na kumpenda. Maandiko anasema atakayenipenda ninayeshika neno langu, anayeshika neno langu huyo ndiye nitakuja mimi na Baba tuweke makazi, ina maana kupitia Roho wake. Sasa lazima tuelewe, anayempenda Mungu ndiye atakayependwa. Maandiko anasema nawapenda wanipendao, wanaonitafuta kwa bidii ndio watakaoniona. Sasa kuna jambo hili tuendelee kulijua na kulifafanua na kulielewa zaidi. Roho Mtakatifu ni muhuri na ni mtawala duniani kama kiongozi, kama mwalimu kwa wale tu wa ufalme wa Mungu duniani, yaani wale wachache ambao wamemwamini Yesu Kristo. Ukiwa hapa duniani hujampokea Kristo na kumwamini na kukubali kutembea naye katika matendo yake na neno lake kama linavyosema, ina maana kama hujafanya hivyo, ina maana wewe huna muhuri wa Roho Mtakatifu na si mrithi katika ufalme wa Mungu. Maana maandiko yanasemaje? Yule mwenye roho wa Kristo ndo wa Kristo, lakini atendaye dhambi huyo ni wa Ibilisi. Lakini pia lazima ujue kwamba ndo maana tunaona Yesu Kristo alisema ulimwengu wote unakaa kwa yule mwovu. Ulimwengu wote unakaa kwa yule mwovu. Mimi mwanzo ili neno nilipolisoma nikaanza kusemaje, sasa Yesu Kristo kama amekuja kukomboa ulimwengu, kwa nini anasema bado ulimwengu upo kwa yule mwovu? Lakini alipotaka kuondoka akaomba ombi hili, akasema hivi kwamba nawaombea tu hawa wanaoniamini, siuombee ulimwengu wote. Kwa nini? Kwa sababu hawa wanaomwamini, alisema kwamba hauombei ulimwengu bali wale waliomwamini, kwa sababu wale waliomwamini wamelishika neno lake, na wanaolishika neno lake ndo wa kwake, kwa sababu wameshika roho yake. Maneno yake ni roho, tena ni uzima. Sasa Yesu Kristo alisema kwamba ulimwengu wote unakaa kwa yule mwovu, na akasema amewaombea wanafunzi wake tu wale waliomwamini, Kwa sababu ulimwengu haumwamini, ila wale watu wamemwamini yeye kwa sababu wameliamini neno lake. Na tunaona neno ni Roho ambaye ni Yesu Kristo, Yohana 6:63. Lakini pia Mungu ni mtakatifu, kwa hiyo ambaye ni Baba, ambaye lazima wote tuwe watakatifu kama yeye alivyo, Petro wa kwanza 1:16. Ndio maana ya Roho Mtakatifu. Roho ni neno ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe. Lakini pia mtakatifu ni Mungu, kwa sababu alisema tuweni watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu, ina maana Mungu Baba. Lakini pia Roho ni Mungu. Ukisoma Yohana 4:24 alisema Mungu ni Roho, kwa hiyo wamwaminio Mungu au wamwabuduo Mungu yafaa wamwabudu katika roho na kweli. Sasa basi, Roho Mtakatifu ni Mungu Baba aliyetolewa duniani au aliyeletwa duniani au tuliyepewa hapa duniani kama zawadi kupitia Bwana Yesu Kristo, aliyetulipia gharama na kutununua kwa gharama kubwa ya damu yake isiyo na hatia, ili kusudi tu tununuliwe tuurithi ufalme wake tukiwa na cheo cha wana wa Mungu, yeye akiwa mzaliwa wa kwanza Yesu Kristo. So, kuna swali tunaweza kujiuliza, kwa nini Roho Mtakatifu ni Mungu Baba? Kwa nini Roho Mtakatifu ni Mungu Baba? Kwa sababu Mungu ni Roho, Yohana 4:24. Lakini Mungu ni mtakatifu, Petro wa kwanza 1:16. Aliyetuita ni Yesu Kristo, ambayo ni neno. Kwa neno ni Roho, tena ni uzima. Kwa hiyo neno ni Yesu Kristo, Roho ni Mungu Baba. Kwa hiyo tena ni uzima, uzima ni Yesu Kristo. Soma Yohana 14:6. Maandiko yanasema mimi ndo njia, kweli na uzima. Kitu cha kuzingatia kwenye Yerusalemu mpya sasa, siku dunia imetoweka, mbingu imetoweka, hukumu imetoweka, imefanyika. Kwenye Yerusalemu mpya sasa ambayo itashuka duniani, ambayo itakuwa pale Yerusalemu kwenye mti wa mlima wa Mzeituni, baada ya hukumu ya Ibilisi, mnyama, nabii wa uongo, mauti na kuzimu, na wale wanyonge ambao wanapatikana kwenye kitabu cha Ufunuo 21:8, yani waoga, wasioamini, wazinzi, waabudu sanamu, wauaji, wachawi. Ina maana baada ya hukumu ya watu hao wakarushwa kwenye ziwa la moto, ni nini kitakachotokea? Ndipo kwenye mlima ule wa Mzeituni Yerusalemu mpya itashuka, kwa sababu mbingu mpya itakuwa mbingu ya zamani itatoweka, itakunjwa kama karatasi, na nchi mpya nchi ya zamani itatoweka. Kwa utakuja, itaumbwa au itaingia mbingu mpya na nchi mpya, ambazo hizo zitakuwa ni Edeni, Edeni ile unayoijua, ambapo kule kuna mti wa uzima na maji, mto wa uzima pia. Ngoja nikusomea, nikufundisha hapa uelewe kwamba ndipo sasa kwenye ule mlima wa Mzeituni Yerusalemu mpya itashuka na yatakuwa ni makao ya Mungu Baba na Kristo wake, yaani ambayo ni nuru. Yesu Kristo atakuwa ni nuru, lakini Baba atakuwa ni mwangaza kwenye Yerusalemu mpya. Maana ndio maana neno linasema hapata kuwepo taa, yaani hapata kuwepo usiku tena na mchana, kwa sababu nuru ya Kristo itaangaza, lakini pia mwangaza wa Mungu utakuwepo masaa 24. Kwa hiyo lakini Roho Mtakatifu yeye atakuwa anakaa na sisi, kwa sababu yeye ndo atakayetuhuisha tuwe na miili kama ya malaika. Sasa tuelewe hichi kitu. Patakuwa wazi siku zote kwenye Yerusalemu mpya, na watu kutoka sehemu mbalimbali wataenda. Hayatokuwepo magari wala chochote, bali tutakuwa na miili kama ya Yesu. Maana yule aliyemhuisha Yesu, Roho Mtakatifu, na yeye atakuwa ndani yetu. Kwa hiyo atatuhuisha miili yetu, itakuwa kwenye hali ya kutoharibika, ambapo atakaa na sisi milele yote, pia Roho Mtakatifu kwenye miili yetu. Ambapo ndo maana tunaona Yesu alipofufuka akatukuzwa, akawa na miili isiyoharibika. Ndo maana Yesu kabla ya kuondoka akasemaje? Utukufu niliokuwa nao nimewaachia wao. Ina maana alituachia Roho Mtakatifu ili siku ya mwisho tukihuishwa na sisi tuwe na miili isiyoharibika kama ya Yesu. Yesu ndo maana alikuwa hana gari, Hana chochote, anaweza kupaa, anaweza kutoka hapa kwenda sehemu fulani, na sasa hivi anaweza kwenda sehemu yoyote. Kona sisi kipindi hicho hakuna cha usafiri, hakuna cha magari. Yani tunaweza kutoka wapi tuende Yerusalemu mpya tuende, yani tutakuwa ni kabuvu, yani yamane kaya. Ndugu, yani unavyoona labda nyuki anaweza kutoka hapa aende huko, yani bila gari bila nini. Na sisi kwa kipindi hicho ina maana tutaweza kusafiri kama yule. Kumbuka huyu mtu Yesu alifanya hivyo, tunaona Elia alienda hivyo, lakini Elia yeye alienda kwa magari ya moto, lakini tunamuona Enoko alienda na Mungu. Lakini pia tunaona Filipo alipokutana na yule towashi kuja kutoweka, kujikuta sehemu nyingine, na yeye alipotea hivyo. Ina maana Mungu alikuwa amempa mwili kama huo usioharibika. Lakini pia tunaona kitu kingine cha kushangaza. Kwa hiyo tutakuwa tunasafiri kirahisi sehemu yoyote duniani. Kumbuka hizi dunia, hivi vitu vya kizamani hivi vyote, dunia hii na system yote, hivi vyote vitatoweka. Ndio maana siku moja Yesu akasemaje, hakuna jiwe juu ya jiwe litakalo salia, vyote vitaondoka hivi. Maandiko yanasema mbingu itatoweka na dunia itatoweka, lakini neno lake litasimama. Ina maana ni utawala wa Baba, Mwana na Roho. Neno ni Roho na Roho ni Mungu na Roho ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni Mungu mmoja huyo huyo. Hapo mwanzo lilikuwepo neno, naye neno alikuwa ni Mungu. Kumbuka hapo hapo pia kwenye Yohana 1:1-5. Na haya yote na majengo yote ya duniani yatatoweka kabisa, magari na kila kitu, bahari, nchi, kila kitu yote ya asili yatatoweka. Hivyo ataleta mandhari ile ya Edeni ya mbinguni hapa duniani, kwenye dunia mpya na mbingu mpya, ambapo tunaona mti wa uzima utakuwepo, ambapo majani yatakuwa ni watu watakuwa wanakula, sisi sasa ambao watakuwa wameweza kubahatika kwenda mbinguni. Lakini pia na maji yaliyo hai ambayo yatabubujika, watu watakuwa wanakunywa, ambayo yatakuwa yanaleta uzima wa milele. Na hapo ndipo maskani ya Mungu yatakuwa pamoja na mwanadamu milele na milele. Ila ni tu kwa wale walioshinda tamaa za dunia na walioshinda ulimwengu na kufanya mapenzi ya Mungu. Ndio maana ukisoma Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 15 mpaka 17 anakuambiaje? Dunia inapita pamoja na tamaa zake, lakini yule atakayefanya mapenzi ya Mungu ndiye atakayedumu milele. Akwambia tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, hivyo havitokani na Mungu, vyatokana na dunia, na dunia inapita pamoja na tamaa zake. Lakini yule tu atakayefanya mapenzi ya Mungu, atakayeenenda kwa Roho, atakayeenda kwa neno la Mungu, atakayeshindwa kumhuzunisha Roho, atakayekubali kuishinda dunia na uchafu wa duniani hapa, huyo ndiye atakayerithi uzima wa milele. Ndio maana neno la Mungu pia linasema njia inayoenda kwenye uzima ni nyembamba, wengi wameipuuza, wengi wameshindwa. Lakini njia inayoenda kwenye upotevu, hiyo ni pana, na wengi wametumbukia huko kwa shetani. Pia naendelea kusema, na wanyama wote unaowaona hapa duniani watahukumiwa. Ina maana wao hawatoenda jehanamu, wao watatolewa kwenye hali ya kuwekwa mateka, na wao watakuwa ni wanyama ambao wana akili, na watakuwa ni wanyama ambao wamehuishwa, na wao watadumu milele, na hakuna mnyama wala kitu chochote kitakachoharibiwa. Vitakavyoharibiwa ni wanadamu. Kwa sababu gani? Wanyama wamewekwa kwenye utiisho chini kwa sababu ya uharibifu wa shetani. Alipoharibu, ina maana Mungu akaamua awalaani wanyama ili wasizidi kumtii mwanadamu, wageuke adui wake. Sasa hiyo ilikuwa ni adhabu kwa sababu Adam alikosea Mungu. Sasa ina maana akishakuja kutawala mwenyewe na wale watenda dhambi wakishaondolewa na shetani aliyedanganya na kizazi kile cha waovu kishaondolewa, kwa wanyama wale watatolewa chini ya utiisho ule wa dhambi, na wao watakuwa huru. Ndio maana kwenye neno linasema kwamba siku zote wale wanyama wanasubiri nini kitakachotokea kwa wana wa Mungu. Ndio maana soma kitabu cha Warumi sura ya 8 kuanzia mstari wa 8 mpaka wa 37, Pale kwenye mstari wa 16 15 utagundua hichi ninachokizungumza. Na hapo ndipo anasema wanyama hawatadhuru kitu chochote kwenye mlima mtakatifu, awe ni nyoka awe ni simba. Simba wataanza kula majani. Mtoto ataweza kuweka mkono kwenye tundu la fira au tundu la nyoka, nyoka hatomdhuru. Dubu hataweza kumdhuru mtu yeyote. Kwa hiyo ni wakati ambapo ina maana uharibifu utakuwa umetoweka, kwa sababu yule mwovu atakuwa hayupo tena, shetani. Lakini pia elewa, silaha zote hazitokuwepo tena hizi za kibinadamu. Ndio maana wanakwambia silaha zote zitanolewa kuwa majembe na mundu, kwa sababu hakutokuwepo tena vita wala chochote, hakutokuwepo tena uharibifu wowote, kwa sababu mtawala atakuwa ni Yesu Kristo kwenye jiwe. Fuatilia pia kwenye kitabu cha Danieli, lile jiwe lililoshuka bila kutengenezwa kwa kazi ya mkono kutoka mbinguni, likaja ikaipiga ile sanamu ya Nebukadreza, alafu likaifunika dunia nzima, ikiwa na maana utawala wa nchi tano nne zote zitaondoka. Ina maana walianza tunaona Wagiriki, wakaja tunaona Wamedi na Wajemi, tukatoka Wamedi na Wajemi tukaona wakaja ya Wagiriki, tukaanza ya Wagiriki, wa kwanza Wagiriki, ilianza Babeli, wakaja Wagiriki, wakaja Warumi. Baada ya Warumi tukaona sasa baada ya Wamedi na Wajemi, yani walianza Babeli, wakaja Wagiriki, wanatoka Wagiriki wakaja Wamedi na Wajemi, wakaja Wagiriki, baada ya Wagiriki wakaja Warumi. Sasa baada ya hawa Warumi ndo mwisho mwisho hapa tunamalizia, atakuja Yesu Kristo mwenyewe atawale milele na milele, milele na milele, milele na milele. Kumbuka hili jambo, likumbuke rafiki yangu, usipuuze. Mambo ya Mungu yako kweli, ni kweli na ni amina. Ndio maana kitabu cha Ufunuo haisemaje, yeyote atakayepunguza neno lolote atapata hayo mapigo, atakosa mti wa uzima. Lakini yule atakayeongeza atapata hayo mapigo ya hayo maneno. Na akasemaje? Haya maneno ni kweli na ni amina. Lakini pia akasemaje? Haya maneno au hichi kitabu usikifunike, maana wakati umeshakaribia. Na tunakumbuka kwenye enzi zile za Danieli alipofunuliwa, yeye aliambiaje? Kifunge kitabu kwa sababu muda bado. Lakini sasa hivi Yohana akamwambia muda umeshafika, kwa sababu Yesu alikuwa ameshafunuliwa. Na kama ameshafunuliwa, ina maana tuko kwenye majira ya mwisho ambapo Yesu anakuja kutawala dunia. Ndio maana akikutokea au akimtokea mtu yeyote, hata kama unaomba labda anakushukia, utasikia anahitaji ujioshe mavazi yako, atahitaji, atakwambia kwamba niko nabisha mlango, atakayefungua ndio nitakayeingia. Anakwambia nileteeni watu, utashangaa anakwambia pendana, upendo. Yaani kuna vitu atakuelekeza ambavyo vinajulisha kwamba ni majira ya mwisho, na watu maono sasa wewe umeshaanza kuona. Kona wewe tengeneza maisha yako, toka kwenye vitu, rudi kwanza kwa Mungu, ukae vizuri na Mungu ili usije ukawa mtu wa kukataliwa. Kumbuka, na wale waliofanya vyema kwenye ufalme wakiwa duniani au waliofia imani watatawala pamoja na Kristo. Wakipewa maeneo ya utawala kulingana na vipawa au talanta walizopewa na ufanisi wao wa kazi. Kumbuka, kila kazi aliyopewa mtu, uwe ni mfanyabiashara, je, ile talanta au kipawa cha biashara ulimtukuza Mungu kwenye hicho kipawa? Atagawa. Ulikuwa umepewa karama ya utoaji au karama ya kuwasaidia yatima, au ulipewa karama ya uchungaji, au ulipewa karama ya ualimu, au ulipewa karama ya udaktari. Je, uliweza kumtumikia Mungu kupitia kile Mungu alichokuitia kuja kufanya duniani? Kumbuka hichi kitu, kazi zote zitajaribiwa kwa moto. Itakayoteketea, yule mtu ataokolewa, lakini hatopata taji. Lakini yule kazi yake ambayo haitoteketea, huyo ndiye atakayepata taji, aidha ya dhahabu au ya haki, na mataji yote ambayo Mungu atakuwa ameandaa. Na kumbuka wale ambao wamefanya vizuri, kumbuka kipindi kile cha talanta kwenye Biblia, aliyekuwa na talanta moja Mwingine akapewa 4, mwingine akapewa 5, mwingine alipewa 2, mwingine akapewa 5. Yule wa 5 alipozalisha vizuri akapewa miji 10 ya kutawala. Na maana siku ya mwisho kuna ambao watakuwa wamefanya vizuri kwenye kazi zao hapa duniani, ina maana watapewa miji 10 ya kutawala. Lakini wale waliokuwa wamepewa talanta au kipawa chenye talanta 2 lakini wakazalisha zikawa 4, ina maana hao wataweza kupewa miji 4. Lakini wale waliopewa 1 alafu wakaizika, hao nao wataenda kwenye ziwa la moto. Alafu ile talanta yao miji wataongezewa wale wa 10, ina maana watapewa miji 11. Kumbuka hii ndo kweli. Kila neno la Kristo usilichukulie masiara. Unapokuwa unasoma, litafakari, lijue, lielewe, lifahamu, litafune, niliishi, maana huo ndo uzima wako na hiyo ndo siri itakayotokea siku ya mwisho. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Kama shetani yupo anazidi kutesa wanadamu, jua Yesu yupo anayetaka kuwaokoa watu na kuwapa uzima wa milele. Ndo maana hapa duniani kuna vita ya pande mbili. Kuna ulimwengu wa Mungu, ni wale wanaotimiza mapenzi ya Mungu, na kuna ulimwengu wa shetani, wale wanaotimiza mapenzi ya shetani. Ila cha kushangaza, Wakristo wengi wengi wanajifanya wanamtafuta Mungu, lakini mbinu zao ni za shetani na mioyo yao ipo kwa shetani. Kwa hiyo wanapoteza muda kwenye Ukristo na mwisho wa mwisho wataangamia jehanamu ya moto. Wewe uko upande gani? Umesimamia upande gani? Je, ni Mkristo unayetembea kama Kristo au ni Mkristo anayetembea kama shetani? Chukua hatua, tafakari. Na wapenda. In Jesus name. Shalom.